Bwana, ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, tumeamka tukiwa wazima, tuko na heri, kwa hiyo tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mwendelezo wa exclusive interview. Mimi naitwa Mchaga OG na leo niko na Niva Super Mario. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumzia kuhusiana na trending ambazo zinaendelea kwenye mitandao, maudaku na mambo yote ambayo sasa hivi tunafahamu kwamba yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kabla ya kuanza, mimi naomba leo nimbatize Niva jina, nimempa jina la Pweza. Mtabiri bwana Pweza. Kwa hiyo tuko na Pweza. Bwana, inakuwaje Niva Super Mario Pweza?
Eh bwana, poa ndugu yangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama dawa.
Bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii Niva. Nafikiri pia wewe mwenyewe unakutana navyo kwa sababu ni mtu ambaye pia unatumia mitandao ya kijamii. Nimekubatiza jina la Pweza kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao mlitabiri kuachana kwa ndugu yetu Harmonize pamoja na Kajala. Na kweli imekuwa mzee wangu, umeona haijapita zile siku ambazo ulikuwa umezitaja na kweli imekuwa. Sasa maswali yangu mimi nikawa nawaza ni kwamba Niva alifikiria nini? Huenda kuna kitu ambacho labda anakijua kwa Kajala kiasi kwamba akasema kwamba Kajala hawezi kudumu na Harmonize, na ukatoa muda fulani kwamba mpaka atakapofikia ule muda huu uhusiano hautakuwepo. Nini ambacho unakifahamu Niva ndugu yangu?
Of course ni kwamba mimi Kajala ni mshikaji wangu sana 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 sana. Kitu ambacho hamfahamu Kajala, Kajala ni mwanamke ambaye anatafuta kuwa na mtu ambaye mwaminifu. So aina ya watu ambao anakutana nao, asilimia kubwa ni watu ambao wenye macho ya uchu uchu. Yaani kwamba anataka kuwa na Kajala, then anajua kwa sababu Kajala ana marafiki, ana washikaji, ana nini, kwamba marafiki zake Kajala watamuona na nini na watamtongoza au yeye ataweza kuwatongoza. Still ni kwamba Kajala ni mwanamke mwenye msimamo katika maisha yake, yeye anapenda sana msimamo. Na uzuri mwingine wa Kajala ni kwamba ni mwanamke ambaye anajitambua sana. Sio, umeelewa eh? Kajala ni binadamu, yani ule ni mwanamke, mwanamke na nusu. Yani unataka about Kajala, you talk about Vogue. Yani huwezi ukawa na kigari chako hiki afu ukafananisha na Vogue. Yani ukiwa na Kajala hakikisha kwamba akaunti yako inasoma dict kubwa. Sababu ile ni Vogue lile, mafuta shilingi 5,000 aliwaki, you know. Na kingine kwamba Kajala ni mwanamke ambaye unaenda naye popote, unaweza ukajiachia naye kokote. Japo ana mambo ya japo ndio ni mkubwa Kajala, of course umri wake ni mkubwa, lakini bado Kajala hajaamua kwamba kusema kwamba eti mimi sasa hivi ni mkubwa niachane na baadhi ya vitu fulani. Bado Kajala anapenda vile, yani mambo ya kujiachia achia na nini, yani avae apendeze, bata nini, yani kwamba kuna maisha fulani Kajala bado anatamani kuyaishi, lakini ilitakiwa Kajala kwa sasa ayaache.
Bata bata.
Yani Kajala ni kapo, ni mshikaji, ni friends, ni kapo yangu ambayo nataka tu kapo kapo kapo, lakini Kajala ni mwanamke ambaye of course ukisema yani ile yani kama madada fulani wa African America ile, yani Kajala unamuweka kabisa na uchomoi, yani African America ni ana ball kokote. Ila Kajala ni mwanamke mwenye msimamo, na mimi Kajala namjua kwamba asilimia kubwa Kajala anachukua wanaume ambao au anawapendaga wanaume ambao yeye anahisi huyu ananifaa, lakini asilimia kubwa anakuwa sio wanawake wa, yani sio wanaume wa type yake, yani sio wanaume ambao kusema yeye anaweza kabolu kwa umri wake uliofikia.
Kwa hiyo Harmonize haikuwa type ya Kajala.
Aseme Makonde wapi na wapi bwana, bwana. Ndio maana nimwambia hivi, ale vipipi vya Juma Lokole. Yaani kuna vipipi fulani Juma Lokole anavipostigi vile vipipi utamu sijui. Yaani kwamba bora yani so Kajala ndo avinywe, yani Harmonize anywe vile vipipi vya Juma Lokole. Yaani ile ni fumbo. Sio, umeelewa? Yaani ile ni fumbo kwamba Juma Lokole vipipi vyake vile ndo angekula Harmonize angeweza kudumu na Kajala. Lakini sio vile vipipi vya Juma Lokole ale Kajala ili atulie na Harmonize. No. No, yani tuna mimi Makonde nawajua of course. Sina ugomvi nao, ni watani wangu, washikaji. Sina mbaya nao, lakini yani kucompare Harmonize na Kajala yani sawa sawa na Harmorapa amtongoze Jelo na Harmonize kuna jini lingine anataka kuliingia hapa. Yani kuna jini aliingia, sasa hilo jini litampeleka jela.
Ni gani hilo?
Siwezi kulitaja, mtakuja kuona tu. Kuna jini anataka kuliingia. Sasa ile ni jini lile. Ile ni jini. Yaani inaitwa hivi, mfupa uliomshindwa fisi mbwa hawezi kuutafuna. Kwa kuna lijini fulani anataka kuliingia. Sasa ile lijini linaloingia, lile sasa ile ndo lijini lile.
Litamfyonza damu, ngozi, swi nini, kila kitu. Atulie tu, ushauri wangu kwa Harmonize atulie. Wanawake wako wengi of course.
Sawa sawa. Tunaona hiki ambacho sasa ndio kinaendelea sasa hivi baada ya kutabiri kwamba wataachana, imetokea kweli na wameachana kwa namna ambayo umekuta Harmonize bwana kaenda kumtongoza mtoto wa Kajala Paula. Kwenye hilo unalipi la kusema ukizingatia kwamba Kajala ni mshikaji wako, kwa Paula anaweza kuwa kama mtoto wako, kama anko, kama mjomba.
Ujue Paula bwana. Paula anawasha. Unajua Paula anawasha sana. Anawasha kwa sababu tayari Paula kashakuwa binti, you know. Ni binti ambaye tayari kashajua mitandao ya kijamii na nini, anajua kununua nguo nzuri na nini. Kuna masponsa wanaingia na nini. Hizo mimi sina uhakika nazo kwamba Harmonize alimtongoza Paula kwa sababu sija yeah.
Inavyosemekana.
Ila kwa Harmonize kama kamtongoza Paula amekosea sana, kwa sababu huwezi kula kuku na mayai yake. Yaani umekula kuku tayari umeshiba, then unataka mayai pia uyakaange uyaweke mayonnaise na nini na vitu vingine. Haikogo hivyo. Sisi wengine ma Mario, ma Super Mario nini wakubwa sana, lakini hatujawahi kuchanganya mama na mtoto. Ni kumkosea adabu mtoto, pia ni kumkosea adabu mama, pia ni kujivunjia heshima yako wewe kama wewe ukiwa kama ni kioo cha jamii. Nimesikia sikia, ila aache. Paula mimi ni anko wangu, mimi kama anko najua kabisa kama anko sasa hivi yuko wa moto anawasha. Yaani anko akitokea hapa sasa hivi unabaki ile da kakua. Yaani unabaki hivyo kama anko dogo kakua. Unajua zile kwamba mjomba amekuwa hivyo yani. Yaani huwezi kuendelea kitu kingine. Anawasha yuko wa moto. Ila Paula jiheshimu, sababu hapa kati alipata matatizo, sikuweza kuyaingilia kwa sababu ni kitu ambacho sio kizuri. So mimi pia na binti mkubwa tu, binti yangu mkubwa tu, Ilhamu mkubwa tu. Naona kabisa kama na mimi naelekea kule aliko Kajala, lakini mimi napiga mtu na kuua. Bora mtu alete barua kwangu, bwana NIVA nataka nipose mwanao, sio eti nisikie eti au mwanangu hajafanya sio interview na kama muda mrefu. Napiga mtu na kuua. Yaani napiga na kuua kabisa, naenda jela. Sababu nimesomesha, nimemlea, kanisumbua tangia mchanga, mimba nini vitu kibao. Lakini Paula naye ajiheshimu, ajue kabisa kama mama yake bado ni msichana. Watu ambao wamebolu na mama yake achukulie kama madadi tu, kwa sababu iko hivyo kitamaduni zetu. Yaani sija akadaika na hela, au akadaika na mali, au akadaika kwa maneno, au akadaika kwa pombe, then mtu kapita na baba na mama yako, then unaenda unapita naye na wewe ni yaani kushare kitu kimoja katika kitu ambacho wewe umetokea ni matusi makubwa sana kwa mila na desturi zetu. Kwa Harmonize kuwa na Paula, kumtongoza Paula amekosea. Mimi nadhani Diamond hajamlea. Mimi namlaumu Diamond, na haki ya kumlaumu Diamond kwamba hawa vijana na wachukua, anatakiwa awape workshop ya mapenzi. Sometimes unachukua kijana unajisahau kumpa workshop ya mapenzi. Namwambia kwamba najua pale bado anao kina Mbosso, kina Lavalava, anao bado pale wa kibao tu, umeona kina Rayvanny au Viva Boy. Kwa still kwamba awalee wale, yani sio kila mahusiano ya kuyaweka wazi kwenye mitandao. Sio kila mwanamke kugombana naye basi uende naye kwenye mitandao mambo kupostiana, kuwekana tattoo na nini, inakuwa ni skendo chafu, then inaonekana wewe sio mlezi bora. Yeah, kwa namlaumu mdogo wangu Nasibu kwa sababu kwanza ni mdogo wangu na amefanya vitu vikubwa sana. Yaani tangia tunakula fruti kwa J Silk mpaka sasa hivi yeye mwenzangu anaweza akaamua kula chochote anachokitaka, mimi nakula ninachokipata, ni vitu vili tofauti. Lakini awalee hao watoto kwenye misingi mizuri, matajiri wawaheshimu, wapenzi wawaheshimu, mahusiano yao wawaheshimu, hata watoto wa wapenzi wao wanaokutana nao pia ni wawaheshimu. Unajua zile kwamba huyu mpenzi wangu ana watoto wakubwa, sio watoto wachukue kama ni watoto wako, hata ukiachana nao usiweke tamaa, kwa sababu tamaa za mwili sio tamaa ambazo za kusema hizi Zitakukamilisha kila kitu. Utatamani, utapita, afu then utaanza kujisifia nimepiga mama na mtoto. Haiwezi kupa picha nzuri kwa jamii. Yeah.
Kutokana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, tunaona sasa mtu kama Diamond amekaa kimya, hamna chochote ambacho anazungumza. Huku vita inaendelea Konde Gang, huku tunaona Rayvanny bado anaendelea kupambana. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na ukimya ambao sasa hivi na Diamond ameamua kutulia kutokana na namna ambavyo hili swala linavyoenda?
Of course kwamba Diamond kwa kwake kimya nampa credit kubwa sana. Sababu Konde Gang ikiendelea ni mafanikio ya Diamond. Kwa sababu without Diamond tusingekuwa na Konde Gang. Kwa hiyo bado mimi nachukulia ni mafanikio ya Diamond. Na Diamond aendelee kuiombea Konde Gang pia iendelee, kwa sababu yeye ndo source. Yeye ndo source. Yaani hawezi kupinga hilo kwamba yeye ndo source wa Konde Gang. Yaani asingekuwa na kumchukua kuwa na moyo dogo anaweza njoo tufanye, isingekuwa Konde Gang. Kwa Konde Gang kufanikiwa, Mondi atakuwa ajivunie. Tena ingekuwa yani kwa utashi wangu basi hata Mondi angekuwa na kishare fulani hivi Konde Gang, kwa sababu yeye ni mzazi. Mwisho wa siku binadamu tunaishi, kuna mahala unafika unakumbuka nyumbani ni wapi. Je, leo Harmonize akishasema nimefeli, nyumbani ni wapi? Nirudi nilipotokea. Sasa tarudi kwa Mondi. Kwa hii next level imekuja next level. Sijaona kazi yoyote ya next level, ila nimeona ofisi ya next level kupitia mitandao ya kijamii. Nimefurahi, nimeenjoy. Natamani pia Lavalava naye na ya kwake. Natamani kumuona Mbosso naye pia na ya kwake. Then natamani kumuona Mondi anamfungulia pia Zuchu pia na ya kwake. Yani iwe kama ni kuna ile inaitwa cash money. Ile cash money imezalisha Young Money. Young Money imezalisha Rich Gang. Rich Gang si imezalisha vitu gani huko? Si umeelewa? Ndio zikaja hizo zingine hizo sijui Maybach Music sijui nini unajua zile. Me I love music cause nimeanza kwenye music kwa nafuatilia story ya music. Sijai kuona Drake na nani yule dada yule Nicki Minaj, ni wasanii wa Lil Uzi, lakini Drake na Lil Uzi nani Lil Uzi na nani yule Birdman waligombana, lakini sijai kuona Birdman akiwataki wale. Sijai kuona kwa sababu anajua hawa ni wajukuu zangu, ni zao ambalo mimi nimelizalisha. Umeelewa? Music Tanzania tukiwa tuna wasanii wengi sana. Mimi najisikia aibu kuona eti wasanii wa Amerika wanachukua wasanii wa Ghana, wanachukua wasanii wa Nigeria, wanawasainisha rebels na nini. Najiuliza Diamond yuko wapi, Alikiba yuko wapi, Fid Q yuko wapi, AY yuko wapi, Harmonize yuko wapi? Umeona zile, yani kwamba why na wasije basi hata huku sisi Afrika ya kwetu huku East Africa pia, au wakina nani au wakina Khaligraph au basi wachukue hata Kenya, wachukue basi hata Tanzania, au wachukue hata Uganda, Rwanda, wachukue, lakini isiwe kule wanachukua tuzo za Grammy. Mimi binafsi, mimi kama mimi nikiwa kama mzalendo, mimi kama mimi ambaye napenda music, napenda wasanii wa music waende mbali, wafike mbali. Kwa ukisema si Harmonize ni kwa ajili ya Diamond. Sema Rayvanny ni Diamond. Zuchu ni Diamond. Umeelewa? Mimi na Zuchu ni familia moja kabisa, lakini huwezi kusikia kwamba Zuchu ananizungumzia au mimi namzungumzia Zuchu.
Zuchu wewe na Zuchu ni familia moja?
Yeah.
Kivipi?
Mama mkubwa na mdogo, kwa sababu Bi Khadija Kopa mimi ni mama yangu mkubwa kabisa.
Zuchu ni mdogo wako kabisa.
Kabisa, nitangia Zuchu hata haja mwanamuziki, yani hata chochote yani. Tuko naishi hapo Mwananyamala kwa Kopa hapo, koma koma kwa nyuma.
Wa damu kabisa.
Na shoot na mama yake Chizi Mapenzi, nimeshoot na Bi Khadija Kopa na Lia Mali way back kabisa. Ni ndugu yangu na napenda anavyoendelea, napenda. Ila sipendi kusikia eti Zuchu si nini nini nini, zinaniumiza. Mimi kama ndugu yake zinaniumiza, kwa sababu hata Zuchu mwenyewe akisikia bana Niva hivi hivi anaumia. Sisi ni familia. Wale sisi wana Zanzibari. Umeelewa eh? Mamangu mimi ndo babangu mtu wa Dar, lakini iko hivyo. Lakini napenda maendeleo ya Zuchu, na nilishangaa kwa mara kwanza kumuona kwenye TV nikasema hey, amekaa muda mrefu ndo amefikia zamu yake. Unajua zile. Lakini napenda maendeleo, namwombea kwa Allah amzidishie.
Sawa. Tukiwa tunamalizia kabisa swala la mwisho ile Niva.
Ushauri wako kwa Kajala, ndugu yako, mshikaji wako na mtoto wake pamoja na Harmonize. Ushauri mfupi tu.
Ushauri mfupi ni kwamba Kajala atafute mwanaume wa type yake. Asitafute hawa watoto wadogo hawa. Aachane hizo habari za kutembea na hawa watoto wadogo kiseti wana fan base kubwa fulani hivi au wana capital fulani, sababu Kajala kama hela anayo, anamiliki hela muda mrefu sana na kuna watu wa muhimu kabisa wanamuhitaji, wanampenda. Atafute lika lake au atafute lika lililomzidi. Kapo hapo anaweza akaishi na akaenjoy, kwa sababu tayari Paula ni anko, anko tayari mkubwa, anko tayari mkubwa. Yani huwezi kufanya chochote kwa kumzuia anko. Utamzuia, utamwambia rudi nyumbani saa 2. Je, saa 10, saa 9, saa 8, saa 7, saa 6 alipotoka kafanya nini? Mtoto wa kike achungiki, bali ni kumpa maneno matamu ya kumjenga kiakili akajitambua na akajifahamu. Finished, hamna kitu kingine chochote. Kajala atulie na mwanaume wa type yake. Akiendelea kuchukua watoto wadogo wadogo, Kajala mwezi mwingi. Kuna ule mmoja alikuwa na malasta lasta hivi, alikuwa na Kajala na alimshinda, alimwambia wewe kapo namjua. Bwana tumemaliza bwana, tuko msibani.
Bwana, nakubali sana. Tulikuwa na Niva Super Mario, mimi naitwa Mchaga OG, behind the camera tuko na ndugu yangu Director Mo. Yeah.